Okay. Gigy, so far unampenda?
Nampenda sana, naomba tu niongee hivyo. And I keep it low.
Mlimix hao na shemeji yetu.
Jamani, mimi hapa leo birthday yangu, mambo yangu bwanangu niachie na bwanangu. Wewe jua tu sisi tuna almost sijui mwaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa, Gigy, tumekusubiria muda mrefu sana na tumekaa hapa kwa ajili ya jambo lako, lakini tulitegemea pengine labda washikaji zako ambao umewapost kwenye mitandao ya kijamii wangeweza kufika mapema. So far imekuwaje? Hatujaona.
Sijui ilikuwa ni mialiko, atakayefika amependa kufika, ambaye hajafika ni emergency, lakini wengi wameniambia watafika na imani watafika.
Okay.
Yes. Na kwa waliofika pia nawashukuru, yaani hata akifika mmoja katika wale. That is the real thing. So naelewa, sio kila mtu ana moyo wangu. Mimi kwenye shughuli yote nitaenda. But kama huwezi kuja yangu, mi nani? Next time.
Sema Gigy, umekuwa sana. Mwaka jana nakumbuka wakati tulikuja kule Masaki nyumbani kwako kwenye birthday yako, ulilalamika namna ambavyo pia baadhi ya mastaa wamekuwa hawakusapoti.
Yeah. Like, sio kama mwaka huu, I can say this is not only birthday, it's a one of return. Yo, utakuwa excited soon, watu wanakuja. Nimeamua tu kuwahi kufika.
Okay.
They are coming. Just know that.
Sawa. Sawa, leo ni birthday yako. Najua umepitia vitu vingi sana kipindi kile BASATA wamekufungia.
Yeah.
So far ulikuwa unapitia moment gani kipindi kile?
Just being blocked. Lakini kuna mtu amefanya interview leo na ameongea vibaya. Ningependa tu kumwambia kwamba nilichokifanya mimi na shida nilizowahi kuzipitia hapa kati, ajaribu kikifanya na yeye. Asiongelee mtu vibaya. Nampenda na maana nimemwalika. Ila asinifanye next time nikashindwa. Na mdomo mchafu zaidi yake, everybody knows. Ila leo naomba niheshimu, ni siku yangu ya kuzaliwa. Naongea nimeumia. Sijapenda na sitopenda. This is a place, hii sehemu ni kubwa sana. I can say mimi mwenyewe na usta wangu I can't build this. Yaani kama watu waandishi wote wametembea humu ndani, wamejua mtu ameongea kwa sababu anataka kusikika tu, au ameongea shombo, lakini si binadamu. Pongezi ni kitu kidogo. Ungeniambia nimefanya kitu kikubwa, I'll feel happy. So it's my birthday. No motherfucker can shut my mood, period. Jamani, baadaye.
Post kwenye Instagram. Wewe una umri gani mpaka sasa hivi?
Wewe si ushawahi kunihoji nikikwambia mimi na miaka 60 au umesahau?
Umefikisha 60?
Eh.
Unamzidi mpaka Jide.
Unakumbuka si nilishawahi kukwambia ama? Hivyo yani, mimi si unajua tena.
Kitu gani kinakufanya umaintain body lako ilionekana bado mdogo mdogo na una miaka 60?
Jamani, hapana tu, unajua mimi naweza kusema kwamba namshukuru Mungu, yani mimi ndo mwili wangu. Kama unavyomjua Wanjala toka miaka ile mpaka sasa bado niko hivi kwenye ubora wangu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ni kitu ambacho binafsi ambacho Mungu amenipendelea, kwa hiyo lazima nimshukuru yani kwa kweli yani.
Miaka 60 na una mtoto mmoja.
Sasa hiyo miaka 60 si miaka 60 ambayo ya kuwavuruga nyinyi ambao wale tunawaita nani wale wachambaji wa Insta. Umenielewa? Lakini wewe ukiniangalia mimi na miaka 60 kwa mfano. Mimi mwenyewe miaka 18 kama unavyoniona yani.
18 tena. Umeishusha tena.
Nimeishusha. Yeah.
Okay. Basi haina noma Wanjala pamoja tena.
Yeah. Haya, asanteni.
Okay. Unaweza ukatoa comment kuhusiana na hili?
Unajua mpaka mtu akiimbwa ni watu ambao wanajua thamani yako wewe ni nani. Kwa nini Mwajuma Ndala ndefu au chupi kubwa hajaimbwa? Kwa nini Gigy aimbwe? Kwa nini Wanjala aimbwe? Ukiona hivyo basi tuna vitu ndani yao. Yeah.
Okay.
Yeah, tuna credit zetu yani.
Sawa. Unajua umepitia kwa changamoto nyingi sana tangu umeingia kwenye game, na Gigy pia amepitia changamoto labda kufungiwa na vitu kama hivyo. Wewe unakaa naye mara moja moja, labda unamshauri kuhusiana na moment ambazo anapitia kupitia kwenye muziki wake?
Unajua maisha haya, maisha ya wasanii, yani maisha yetu ya kisanii ni maisha ambayo yanaweza kumkuta mtu yote ambaye sio msanii. Changamoto ni kitu cha kawaida sana katika maisha. Zile zilikuwa ni changamoto na imani yeye Gigy sasa hivi atakuwa amepata fundisho, kwa sababu unapokosa ndio maana mpaka unapopewa adhabu kwa maneno lazima ujue kosa lako. Na imani sasa hivi atakuwa amejua kosa lake na ina maana atajitambulisha, yani sijui naweza kusema nini. Hivyo hivyo yani, si umenielewa?
Okay.
Atajirekebisha.
Okay.
Yes.
Sawa, umekuwa kimya sana kwa upande wako. Kitu gani ni mtoto, familia zimekukeep busy, haonekani kihivyo?
Yeah, nilikuwa kimya, mimi nalea, afu unajua ni mama ambaye nanyonyesha. So nione hivi, yani nanyonyesha, sijui unanielewa. Kwa hiyo unajua sio sasa hivi, unajua zamani nilikuwa mtu wa bata, yani Monday to Monday. Lakini sasa hivi nimepunguza kwa sababu na mtoto. Kwa hiyo huwa natoka katika vitu ambavyo maalum yani.
Sio unatoka toka tu kama zamani Monday to Monday popo, hapana, iko hivyo. Unapokuwa mzazi, yani unapokuwa kama hivi, lazima kuna vitu fulani unakuwa lazima uchange life.
Okay.
Ya, kwa sababu mtoto yani ananibana sana kiukweli. Na ndio maana unaniona mimi maeneo mengi nakuwa sitokei. Lakini sasa hivi ndo naanza kusema rasmi, yani ndo narudi mjini.
Okay.
Alafu wakae kwa kutulia, nina jambo langu kubwa sana Tanzania.
Okay.
Yeah, yani wakae kwa kutulia, naomba watege sikio. Wa follow tu page yangu la.
Sawa. Okay, umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao pia umeinvite watu wengi sana wafanye vibao kata. Unaonaje career ya kibao kata, jinsi ambavyo vijana wanafanya na wewe umekaa kimya kwa muda mrefu?
No, wanajitahidi, wanaenda vizuri kwa sababu mimi ni mwanzilishi. Unapokuwa mwanzilishi, kwa sababu kitu naweza kusema kwamba mimi ndo nimekianzisha. Kwa hiyo hata wao walionifuata naona wanajitahidi. Yeah, yani siwezi kuwasema vibaya. Sababu mimi nilikaa kimya, nimewapa vijiti, naona nao wanaendelea kufanya vizuri yani. Yeah.
Okay. Sawa. By the way, wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu sana wa Diamond Platnumz. Najua movement zake umeziona, na by the way jamaa tumeona amekuwa nominees kwenye tuzo za BET. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wanatoa comment mbaya kuhusiana na watu wasimpigie kura Diamond Platnumz. Labda unaweza ukazungumzia kuhusiana na hiki.
Yani hao unajua ni watu wa upande wa pili, afu ni watu ambao wana akili. Lazima wajue na lazima wajue kutofautisha. Diamond mimi namuita mma. Yaani mma anamaanisha ni maji. Usipomnywa basi utamuoga, utamnawa, utamkoga, yani utamfulia nguo, yani anatumika katika kila sekta. Kwa hiyo hiyo yani ni majungu yao. Umeelewa? Yani ni mtu ambaye, yani kwa mtu mwenye akili Diamond unajua amefika. Yani ni mtu ambaye kiukweli ameutambulisha muziki wetu ambao umefika mbali. Kwa mtu ambaye yote mwenye akili zake timamu, sidhani kama atakubali, yani ataacha, yani ampigie mtu mwingine tofauti zaidi ya Diamond. Yani ukishamwona hivyo huyo ni haters. Yani ni wa upande wa pili. Kwa hiyo watu kama hao ni wapo tu, tunaishi nao yani. Sijui unanielewa?
Okay.
Yes.
Sawa, labda comment ungemwambia nini mtu kama Mwijaku ambaye amekuwa anahamasisha sana kuhusiana na watu wasimpigie kura Diamond?
Shida zake sio shida za Mondi, aendelee tu apambane na hali yake.
Okay.
Yes.
Sawa, leo Gigy_Money anatimiza miaka 24, amepost kwenye Instagram. Wewe una umri gani mpaka sasa hivi?
Wewe si ushawahi kunihoji nikikwambia mimi na miaka 60 au umesahau?
Umefikisha 60? Unamzidi mpaka Jide.
Yes, unakumbuka si nilishawahi kukwambia ama? Hivyo yani, mimi si unajua tena.
Kitu gani kinakufanya umaintain body lako ilionekana bado mdogo mdogo na una miaka 60?
Jamani, hapana tu, unajua mimi naweza kusema kwamba namshukuru Mungu, yani mimi ndo mwili wangu. Kama unavyomjua Wanjala toka miaka ile mpaka sasa bado niko hivi kwenye ubora wangu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ni kitu ambacho ni kitu ambacho binafsi ambacho Mungu amenipendelea, kwa hiyo lazima nimshukuru yani kwa kweli yani.
Miaka 60 na una mtoto mmoja.
Sasa hiyo miaka 60 si miaka 60 ambayo ya kuwavuruga nyinyi ambao wale tunawaita nani wale wachambaji wa Insta. Umenielewa? Lakini wewe ukiniangalia mimi na miaka 60 kwa mfano. Mimi mwenyewe miaka 18 kama unavyoniona yani.
18 tena. Umeishusha tena.
Nimeishusha. Yeah.
Okay, basi haina noma Wanjala, pamoja.
Haya, asanteni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.